Afrika ukiona vita, jua upo mkono wa mzungu nyuma ya pazia, na simulizi hii kuhusu DRC ni mfano hai kuonyesha jinsi wageni hufaidi kutokana na vurugu Afrika wakati wenyewe wanaangamia. Jina langu ni Richard Mugo. Vita, ukoloni, utumwa, ufisadi. Haya yote yamebadilisha taifa la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na kuacha wananchi wakiozea kwenye umaskini wa kunuka. Kuanzia enzi za biashara ya utumwa, asilimia kubwa ya Wakongo hawajawahi kufaidi kutokana na utajiri mkubwa wa rasilimali za taifa hilo, rasilimali ambazo ni aina tofauti ya madini kama vile raba na uranium. Hata ile uranium iliyotumika kutengeneza mabomu ya nyuklia yaliyotumika na Marekani kuzima vita kuu vya pili vya dunia yalitoka kutoka kwa mgodi wa kusini mashariki mwa Kongo. Kwa hivyo, nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo inachukuliwa kuwa nchi tajiri zaidi duniani kwa mali asili. Madini mengi ghafi hajatumika na yanadaiwa kuwa na thamani ya hadi takriban dola za Kimarekani trilioni 24. Hata hivyo, kutokana na urahisi wa uchimbaji wa rasilimali hizo, taifa hilo limelaaniwa kabisa na utajiri wake wa madini hayo. Maji yasiyo na kikomo kutoka kwa mto wa pili kwa ukubwa duniani, mto Kongo, udongo wenye rutuba, bali na madini kama vile shaba, dhahabu, almasi na mafuta ni baadhi tu ya madini ambayo yanapaswa kuifanya kuwa moja ya nchi tajiri zaidi ulimwenguni. Ukiyasikia haya, utadhani kwamba DRC ni mbingu duniani, lakini wapi? Mambo ndani ya Kongo yalifunguliwa mwishoni mwa karne ya 19 na mpelelezi mzaliwa wa Uingereza Henry Morton Stanley. Ndoto zake za mahusiano ya biashara huria na jumuiya alizokutana nazo zilikatishwa na mfalme maarufu wa Ubelgiji Leopold wa Pili, ambaye alianzisha ufalme mkubwa eneo hilo. Leopold wa Pili alimiliki dola la Kongo huru kuwa mali yake binafsi. Wakati huo huo ndiyo biashara ya mpira au raba itumikayo kutengeneza magurudumu ilikuwa imenoga zaidi ulimwenguni. Hapo Wakongo walitumika kama watumwa kuvuna raba ambayo iliuzwa na kumfaidi mfalme Leopold wa Pili wa Ubelgiji, ambaye licha yake kumiliki Congo Free State hakuwahi kanyaga eneo hilo. Wanaume wa Kongo walikusanywa na kikosi cha kikatili cha usalama kilichokuwa na afisa wa Ubelgiji, na wake zao waliwekwa ndani ili kuhakikisha kwamba wanafuata sheria na walitendewa ukatili wakati wa utumwa wao. Kutotii au upinzani ulikumbaliwa na adhabu kali ya hapo kwa hapo kama vile kuchapwa viboko, kukatwa mikono au hata kifo. Inakisiwa kuwa watu wasiopungua milioni 10 walifariki kupitia unyama na ukatili waliotendewa kipindi hicho. Viongozi wa kikabila wenye uwezo wa kupinga waliuawa, jamii ya kiasili iliharibiwa, mbali na kunyimwa elimu ifaayo pamoja na haki zingine za kibinadamu. Utamaduni wa utawala wa kikatili, wa kishenzi na wasomi wa Ubelgiji ambao hawakuwa na nia kabisa ya kuendeleza nchi au idadi ya watu uliundwa. Katika hatua iliyopaswa kukomesha ukatili huo, Ubelgiji hatimaye ilitoa Kongo moja kwa moja, lakini matatizo katika koloni lake la zamani yalibakia. Uchimbaji wa madini uliongezeka na wafanyikazi waliteseka wakizalisha nyenzo ambazo zilichochea uzalishaji wa viwanda Europe na Marekani. Katika vita vya kwanza vya dunia, watu waliokuwa katika mstari wa mbele kutoka magharibi na kwingineko walikufa, lakini ni madini ya Kongo ambayo yalisababisha mauaji hayo, kwani ndiyo yaliyotumika kutengeneza silaha kama vile risasi na makobora. Katika vita vya pili vya dunia, madini ya uranium ya mabomu ya nyuklia yaliyodondoshwa huko Hiroshima na Nagasaki yalitoka kwenye mgodi wa kusini mashariki mwa Kongo.
Uhuru wa Magharibi ulitetewa na rasilimali za Kongo, huku Wakongo weusi wakinyimwa haki ya kupiga kura, kuunda vyama vya wafanyikazi pamoja na vyama vya kisiasa. Waliwekwa katika kiwango cha chini cha maendeleo ambacho kiliwafaa watawala na wamiliki wa migodi, lakini walihakikisha uhuru ukifika hakuna wasomi wa nyumbani watakaoweza kuendesha nchi. Matatizo ya Wakongo hayakufika kikomo hata baada ya taifa hilo kujinyakulia uhuru mwaka 1960. Makundi ya nchi hiyo yalijaribu kujitenga mara moja, jeshi likiwaasi maafisa wake wa Ubelgiji, na baada ya wiki kadhaa wasomi wa Ubelgiji ambao waliendesha serikali walihama na kutoacha mtu yeyote mwenye ujuzi na uwezo wa kuendesha serikali au uchumi. Kati ya kazi 5,000 za serikali kabla ya uhuru, tatu pekee ndio zilishikiliwa na Wakongo, na hapakuwa hata na mwanasheria mmoja wa Kongo, daktari, mwanauchumi au mhandisi. Machafuko yaliendelea kusambaratisha ndoto yoyote ya kujenga taifa moja lenye umoja. Kiongozi wa Kongo alionekana kuwa na dira ya uongozi, Patrice Lumumba, alipigwa vibaya na kuuawa na waasi wanaoungwa mkono na nchi za Magharibi. Baada ya Lumumba akaingia Joseph Mobutu, mbambe aliyefyonza mali ya Kongo na kuitumbukiza kwenye kiza cha madeni. Alijenga jumba la dola milioni 100 katika msitu mmoja, huku uwanja wa ndege karibu na jumba hilo ukiundwa kuingiza ndege ya Concorde ambayo ilikodishwa kwa safari za kufanya manunuzi mjini Paris, Ufaransa. Nchi za Magharibi zilivumilia maadamu madini yalitiririka na Kongo iliwekwa nje ya mzunguko wa Usoviet. Wapinzani waliteswa au kununuliwa, mawaziri waliiba bajeti nzima na serikali ikadharaulika. Mwaka wa 1997, Muungano wa Mataifa jirani ya Afrika ukiongozwa na Rwanda, ambayo ilikuwa na hasira na Kongo ya Mobutu, ambayo ilikuwa ikiwalinda wengi wa wale waliohusika na mauaji ya halaiki ya mwaka 1994, walivamia na kupindua serikali ya Mobutu. Mobutu aliondoka kwa mara ya mwisho kutoka kwenye msitu wake, ndege yake ikiwa imesheheni vitu vya thamani, na askari ambao hakuwalipa walifyatua risasi kwenye ndege hiyo ilipokuwa ikiruka angani. Laurent Kabila, kibaraka wa Rwanda, akaachiwa nchi, lakini alikataa kufanya kama alivyoambiwa. Kwa mara nyingine tena Rwanda ilivamia, lakini safari hii walizuiliwa na washirika wake wa zamani wa Kiafrika ambao sasa walishambuliana na kuitumbukiza Kongo katika vita vya kutisha. Majeshi ya kigeni yalipambana ndani ya Kongo huku taifa hilo likiporomoka kabisa na machafuko kuenea. Mamia ya vikundi vilivyojihami vilifanya ukatili na kusababisha vifo vya mamilioni ya raia. Tofauti za kikabila na lugha zilichochea vurugu, wakati udhibiti wa utajiri wa asili wa Kongo uliongeza udharura wa kutisha kwenye mapigano. Askari watoto walioandikishwa kwa nguvu walikusanya watumwa kuchimba madini kama vile coltan, sehemu kuu ya simu za rununu, huku wakiangamiza jamii za maadui, kuwabaka wanawake na kuwafukuza walionusurika msituni kufa njaa na magonjwa. Mabilioni ya fedha zilizozalishwa na madini hayo hazikuleta chochote isipokuwa taabu na kifo kwa watu hasa wanaoishi juu yao, huku wakiwatajirisha wasomi wachache huko Kongo na wafadhili wao wa kigeni.